Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, utakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule. Kizuri zaidi ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukwambia kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili. Basi bila shaka na wewe unaweza kuitizama popote pale ambapo unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika. Maoni yako ni muhimu, niachie hapo kwenye upande wa comment. Au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba leo ndo ilikuwa siku ile ambayo ilikuwa imeweza kuwadia tarehe 20 ya mwezi wa 4, ukiweza kushuhudia katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, dakika 90 zikiweza kumalizika, mwamuzi Ahmed Arajiga akiweza kumaliza dakika 90 za mchezo huo, huku ukiweza kushuhudia mtanange ukiwa safi kweli kweli, Yanga akiweza kuondoka na ushindi wa bao 2-1, ukiweza kushuhudia bao la kwanza likiweza kufungwa na Stephane Aziz Ki baada ya Kaze kuweza kumfanyia mazambi katika eneo la 18, ambapo mwamuzi Arajiga akaweza kuamua kwamba ni mkwaju wa penalty. Aziz Ki akaandika bao la kwanza, bao la pili likaweza kuandika katika kipindi cha pili na Joseph Guede baada ya kuweza kuwatoka mabeki ya wekundu wa Msimbazi na kuweza kumchambua kipa na kuweza kuweka kimiani, zikawa mbili. Wakarudi katika kipindi cha pili, ukaweza kushuhudia Bwana Fredi akaweza kupachika bao la wekundu wa Msimbazi na mechi ikaweza kutamatika hivyo hivyo, pasipo kuweza kuongezeka mabao mengine, ukiweza kushuhudia ufundi mwingi ukiweza kujitokeza katika mtanange huo. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara baada ya dakika zote 90. Nafasi ya 16 yupo Mtibwa Sugar akiwa na alama 17, nafasi ya 15 Tabora United alama 22, nafasi ya 14 Mashujaa akiwa na alama 22, nafasi ya 13 JKT Tanzania akiwa na alama 22, nafasi ya 12 Geita Gold akiwa na alama 23, nafasi ya 11 EF akiwa na alama 25, nafasi ya 10 utakwenda kushuhudia yupo Singida Big Star akiwa na alama 25, nafasi ya 9 Dodoma Jiji FC akiwa na alama 25, nafasi ya 8 Namungo FC akiwa na alama 26, nafasi ya 7 Kagera Sugar akiwa na alama 28, nafasi ya 6 yupo Tanzania Prison akiwa na alama 30, nafasi ya 5 KMC akiwa na alama 32, nafasi ya 4 yupo Coastal Union akiwa na alama 33. Tunakuja katika hapa nazungumzia kwenye msimamo sasa katika nafasi tatu juu za juu kabisa. Hapa nazungumzia hadi 4, Coastal Union yupo pale, huku nafasi ya tatu ambapo yupo Wekundu wa Msimbazi amecheza michezo 21 akiwa na alama zake 46 baada ya kupokea kichapo kwa siku hii ya leo, akiwa ameweza kushinda michezo 14 na kudraw michezo minne, amepoteza michezo mitatu, magoli anayo 20. Huku Azam FC akiwa yeye amecheza michezo 23 akiwa na alama zake 51 kibindoni. Akiwa ameshinda michezo 15, amedraw 6, amepoteza miwili, ana magoli 33. Nafasi ya kwanza Young African ana alama 58 juu ya msimamo akiwa na ameshinda michezo miwili, ameshinda michezo 22, amecheza michezo 22, ameshinda michezo 19, ameweza kupata sare mchezo mmoja huku akiweza kupoteza michezo miwili, ana magoli.
46. Ukitizama katika jedwali la mechi zifuatazo, Yanga amebakiza mechi 1, 2, 3, 4, ya 5, ya 6, 7, 8. Amebakiza mechi 8 kuweza kumaliza katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Simba yeye amebakiza takriban michezo, ukiweza kushuhudia amebakia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, akiwa amebakia nao, na katika huo mchezo yupo na Azam FC, bado hajacheza nao, akisubiri kuweza kucheza na Azam FC, ndipo ambapo utaweza kushuhudia. Kwenye msimamo wa ligi kuu sasa hivi Yanga anaongoza kwa alama 58, tumeweza kusema hivyo, huku akiweza kumwacha Simba pointi, Simba akiwa na 46, Yanga ana 58. Tukiweza kupiga hesabu hapa kalkuleta mapema kabisa, utakwenda kushuhudia Simba anazidiwa alama 12 na Yanga, huku akiwa na mchezo mmoja Simba bado hajacheza. Weka maoni yako kwenye upande wa comment hapo, niachie wewe unauonaje msimamo.